Kuwa ilipatikana ya kwamba sehemu yake ya mwili ilipatikana ambayo hatujathibitisha kamili, lakini tutapeleka chemichemi ama sample za exhibit ambayo tulipata kwa government chemist ili tupate ushahidi kamili, kwa sababu lazima tufananishe zile chembechembe na familia yake ndio tujue kweli kama ni yule mtu aliyepotea, hiyo ndio mwili yake ama labda ni ya mwingine. Ningependa kusema wale watu wa bodaboda, wale wenye wanapepeka sehemu katika sehemu mbalimbali, ni mzuri na ni muhimu mjuane na mjue ya kwamba mjue wateja wenu, kwa sababu najua ya kwamba mkiona wateja unabeba zaidi ya mtu mmoja na ni masaa ya usiku, unahatarisha maisha yako, kwa sababu huwezi jua ya kwamba mipango ya wale ambayo wameingia katika pikipiki yako, wakati watakuvamia, si watakuweza kinguvu, kwa sababu wako wawili ama watatu. So ikifika masaa ya usiku, usikubali kubeba mtu zaidi ya moja, na especially kama kuna areas ambayo ni hotspot, kama kwenda kambi ya juu maili 3, uende sehemu ya Burat, baadhi ya hizo sehemu za Burat masaa ya usiku, usiende zaidi ya uingizwe kichaka mahali uwezi ukajiokoa. Lazima uwe na sana sana upitie mahali ambayo kuna mwangaza. Ningesihi wananchi na marafiki ya mwenda zake ya kwamba kwa sababu ya uchunguzi yetu ambaye tunaendelea kufanya uchunguzi yetu, watusaidie pia na taarifa yoyote ambaye inaweza tusaidia ili tumunase wale wahalifu ambaye walifanya kitendo kama hii. Na ningeomba tutulie, tutulie kabisa, kwa sababu niliona wananchi wale waliandamana na wakachoma barabara. Hii kuchoma barabara haiwezi tusaidia kupata yule mhalifu. Na ni taarifa tu ambayo we mwananchi utatusaidia ili tuweze kulink, kwa sababu unajua maneno ya biashara ya bodaboda, watu wako na freedom ya kufanya biashara yao. Ndio maana sasa hiyo freedom haiwezi control mtu ataenda wapi ama wapi, na maafisa ya usalama hawezi kuwa kila mahali ili wafuate kila mtu ya bodaboda ama afuate mfanyabiashara yote ajue ya kwamba amekarandia usalama yake. Lakini tunachunga usalama katika sehemu yetu ya Isiolo. In general tunahakikisha ya kwamba tumefanya jukumu yetu ya kulinda mwananchi. Asante.
Wakachukua hizo vitu na wakatuelezea sisi kama wananchi tuendelee kuangalia, tukipata kitu ama wao wakipata watatuelezea, na hizo vitu wamepata wataenda kuzichunguza zaidi, wathibitishe kweli ni mfupa za binadamu.